Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu kweli, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe. Inua sauti yako mwambie Bwana, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Bwana,
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe,
Sijaona kama wewe
Bwana,
mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe, kama wewe, kama wewe.
Mwenye nguvu namna
Oh, unastahili Yesu. Mwambie Bwana anastahili kuabudiwa.
Unastahili wewe,
Wewe Bwana, ni nani kama wewe?
Unastahili ewe Yesu, unastahili
Unastahili wewe, hakuna kama wewe. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, ni nani kama wewe?
Unastahili wewe,
Hakuna kama wewe, unastahili wewe Bwana, unastahili. Oh.
Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe uliyetukusanya katika nyumba yako asubuhi ya leo. Ni wewe unayeshughulika sana na mambo yetu, Mungu mwenye huruma, Baba mwaminifu, Mungu tupendaye, wewe ambaye umetuficha chini ya mkono wako wenye nguvu. Uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho, ukatuketisha pamoja na wewe ili tuuone wema wako katika nchi ya walio hai. Tuko hapa tena asubuhi ya leo Jehova, tuko hapa kuliadhimisha jina lako. Tumekuja kuhudhurisha nafsi zetu kwako, wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu, wewe utujuae kutoka kwetu na kuingia kwetu. Hakika hakuna mwingine kama wewe, hatuhitaji mwingine tena. Wewe unatosha kuwa Baba yetu na Mungu wetu, unayeshughulika na mambo yetu, Mungu unayetuwazia mawazo mema. Hakuna mwingine wa kufanana na wewe, wala hata kuwepo tena, wala hatatokea tena. Ni wewe e Bwana, tumekuja kwako tena, tunakurudishia sifa, heshima, shukurani ya mioyo yetu, maana ni mengi umeyatenda. Hatuna haki e Mfalume, kwa sababu hatustahili, lakini kwa neema Bwana umetuita tena kwa watumishi wako, umetuita tena tuje nyumbani mwako kuhudhurisha nafsi zetu mbele zako. Sema na kila nafsi yenye kiu ya kusikia. Ni wewe uliyesema, njoni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumekuja kupata pumziko kwenye madhabahu yako, nyumbani mwako, kwa sababu neno lako ni nguvu iwezayo kutuponya. Neno lako huigawanya nafsi na mafuta. Neno lako hutambua mawazo ya mwanadamu. Tuko hapo Bwana, Tunaiacha mioyo yetu kwako. Wewe utujuae, wewe unayejua siri za mioyo yetu, unajua mapito ya kila mmoja, unamjua kila mmoja mahali alipotoka na mazingira aliyotoka. Sema nasi Bwana, sema nasi Jehova, sema nasi Mungu wetu, sema nasi Baba yetu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na kushukuru. Kanisa la Mungu, na tupige kelele tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Naomba ukae tafadhali. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe uliopita. Tulikuwa tunajifunza jambo muhimu sana. Kile ambacho ardhi inasema juu ya maisha yako ndicho utakachokiishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenipa ujumbe mwingine mahususi kwa ajili ya wewe ambaye unanisikia muda huu, kwa sababu ya mawazo ya Mungu anayoyawaza juu yetu. Kila ninapoitwa leo huwa anajaribu kuzungumza na sisi kwa namna nyingi na kwa njia nyingi anapotaka kuufikisha ujumbe kwetu. Haleluya. Namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Nilipokuwa ninapewa kichwa cha ujumbe huu, nikafikiri nafsi yangu na kwenye mawazo yangu ya kibinadamu, inawezekana watu mmoja wetu atakuwa anafikiri nazungumza kuvuka kutoka mto ng'ambo ya mto fulani kwenda mto mwingine. La hasha. Ninajua kila mmoja katika maisha yake, ndani ya moyo wake huwa anatamani kuvuka kutoka maisha haya kwenda maisha mengine. Hicho ndicho ambacho tunajifunza kwenye ujumbe huu. Simaanishi kuvuka kutoka ng'ambo ya bahari hii kwenda ng'ambo ya pili. Hapana, ninazungumza namna ambavyo shauku ya moyo wa mwanadamu huwa anatamani mabadiliko. Moyo wa mwanadamu umeumbwa katika tamaa ya kutaka kuona mambo mapya, hasa kutoka maisha fulani na kwenda kwenye maisha mengine ambayo mwanadamu anaweza kudhani kwamba atapata raha zaidi na furaha zaidi au nafuu zaidi tofauti na maisha aliyonayo leo. Wakati mwingine pia hayo huwa ni mawazo sio mabaya, ni mawazo sahihi, lakini kila hatua ya maisha utakayopiga itakuwa inakuvuta kupiga hatua nyingine kutoka hapo. Lakini kama uko hai, narudia, ingawa leo natamani kuwa na maisha fulani kesho, ukadhani kwamba hayo maisha unayoyatamani utakapoyafikia unaweza kufurahi na ukapata nafuu fulani, lakini nataka ujue kanuni ya maisha ya mwanadamu iko hivi. Unapopiga hatua moja kwenda mbele tofauti na maisha ya jana, hapo utakapokuwepo kesho patakuvuta kufikiri hatua nyingine kuliko hiyo ulionayo. Ndio maisha ya mwanadamu aliye hai, ambaye ufahamu wake unafanya kazi. Na maana gani? Iko hivi. Leo kama unamiliki milioni 3 kila mwezi, una uhakika kwamba fedha hii ninayo milioni 3 kila mwezi. Kwa mwanadamu mwenye akili aliye hai, hiyo haitakuwa ndio utosherevu. Moyo wake utatamani awe na milioni 10 kesho. Unapokuwa umefuga ng'ombe watano, hiyo ni hatua nyingine ambayo itakutamanisha uongeze watano wengine kesho, yamkini ndio utapata raha zaidi. Sasa unajua, lazima ujue namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua wanadamu wanaoishi hapa duniani wanaishi katika matabaka kama matatu. Wapo ambao maisha yao yana move kutoka hatua kwenda utukufu, sawa sawa na neno la Mungu. Tunatoka utukufu kwenda utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo ambao maisha yao yako kwenye mark time, wako pale pale. Hilo ni kundi la pili, wako pale pale, wako pale pale, kama alivyokuwa pale pale babu, akawepo pale pale baba, na yeye yuko pale pale. Alikufa babu akiwa anafunga mbuzi watatu kwenye kamba pale nje, na baba naye kaishi akifunga kamba mbuzi watatu pale nje kwenye mti, na wewe unaishi umefunga kamba mbuzi watatu, halafu hautegemei kwamba kesho yako, kesho ya watoto wako haitakuwa ya kufunga, nao unatarajia nao wafunge hao mbuzi watatu kwenye kamba. Hayo ni maisha ya mtu ambaye anapiga mark time, amestaki. Lakini kundi la tatu ni la watu ambao badala ya kwenda mbele wanarudi nyuma. Lakini kanuni ya Mungu inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Maana yake lazima uwe una historia ambayo inakushuhudia wewe kwanza kwamba ninavuka kutoka maisha fulani, nimevuka kutoka hapa, niko hapa, lakini moyo wako bado unasema vuka tena kwenda hatua nyingine. Wangapi tumeanza nao pamoja? Wangapi nimewaacha? Hebu punga mkono. Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Joshua sura ya kwanza. Biblia inazungumza habari ya maisha ya kijana anaitwa Joshua. Na Mungu amemtokea na kumwambia, mtumishi wangu Musa amekufa. Kaa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa. Mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani. Na hapa kuna watu ambao huwa wanakwama hapa. Wanadhani safari inahusu mtu fulani, akifa safari haipo. Joshua alikuwa na kundi kubwa ambalo baada ya Musa kufa waliona kama hawana mwelekeo. Musa amekufa. Mungu anatokea anasema, kufa kwa Musa sio mwisho wa safari. Sio mwisho wa safari. Lakini sio kufa tu kwa Musa, hata kufa kwa kitu fulani, iwe biashara, iwe kitu fulani ambacho nakifanya, sio mwisho wa safari ya maisha yako. Mungu anaweza kufanya kingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Mradi ujue namna ya kuvuka kutoka hatua kwenda hatua, kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Lakini lazima uwe na shauku. Halo? Jamani, hata imani tu. Ngojeni niwaambie kitu hiki. Biblia inasema tunatoka imani hadi imani, imani kwenda imani, imani kwenda imani. Maana yake nini? Tunaanza kuamini katika mambo madogo. Hiyo mambo madogo yanapofanyika, imani yetu inatushawishi kuamini mambo makubwa. Kutoka imani kwenda imani, imani kwenda imani. Sikiliza nikwambie, kama imani yako ya mwaka jana 2025 ndio hii ulio nayo leo, wewe kama sio kubackslide, wewe umestaki. Kwa nini? Unajua kitakachotokea ni nini? Utabaki kwenye mawazo ya kushindwa na kutafakari kushindwa na kukiri kushindwa ulikoshindwa jana. Hutakuwa na mawazo mapya yatakayokufundisha kushinda kutoka kwenye kushindwa. Kwa sababu kushindwa ni shule ya kumsaidia mtu ashinde kesho.
Ndio maana Biblia inasema usifurahie adui yangu, pamoja na kwamba nimeanguka nitafanyaje? Nitainuka tena. Mwenye haki huanguka mara 7 na kuinuka tena. Kama uko hai sema amina kubwa. Kama we ni mende, shauri lako. Mimi naongea na wanadamu. Mende akipigwa lungu na anakaa chali moja kwa moja, kwa sababu hawezi kugeuka, mikono yake hairuhusu kugeuka, anabapa huku nyuma, kilalia huo kama mtumbwi fulani, kilalia huo mtumbwi mpaka ageuze mtu mwingine. We sio mtumbwi bwana. Unaanguka kwenye jambo fulani ambalo ulikuwa unatarajia kupata matokeo makubwa, unasema ninasahau kuanguka leo, nitaanza tena kwa sababu natarajia mambo makubwa kutoka kwenye kushindwa. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, usiishi hali ulio nayo leo, iishi hali ambayo unaitarajia kesho. Nimeongea lugha ngumu, nirudie. Usiishi hali ulionayo leo, ifanye hali ulionayo leo ni kama mahali fulani unapitia, unatarajia kuiishi kesho ambayo haina sura ya maisha ulionayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi aibu ulioaibika leo, iishi heshima unayoitarajia kesho. Lazima uvuke mahali kwenda mahali pengine, na hii inahitaji maarifa na ufahamu. Na mimi nataka nikupe maandiko. Anasema hivi, nenda mstari unaofuata, usibaki hapo. Kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Hapa Mungu anajionyesha kwamba hajabadilika. Mungu aliyekuwa na Musa ndiye aliye na Rafael, ndiye aliye na wewe, ndiye aliye na yule, ndiye aliye na wacha Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu aligawanya bahari ya Shamu kupitia fimbo aliyokuwa nayo Musa, hata fimbo yako leo inaweza kugawanya bahari ya Shamu. Glory to God. Mungu hana upendeleo, ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi huwa nashawishi watu, nawaambia hivi, hebu usiamini kupitia kitu usichokuwa nacho. Hebu anza kuamini kupitia kitu ulicho nacho. Anza kuamini kupitia hali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya unyonge ya mtu anayeamini hutengeneza mtu mwenye nguvu kesho. Kama hamnielewi sijui. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Kwa nini ninasema maneno haya? Nasema maneno haya kwa sababu mtu anayeishi kwenye imani, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ukiongea na mtu mwenye imani iliyo hai, haiangalii leo kama ndio mwisho wa maisha yake, anaiangalia kesho ndio anayoishi, kwa sababu tunaishi kwenye imani taraja, na hatutarajii mambo madogo, tunatarajia mambo makubwa. Mwambie mwenzako tarajia mambo makubwa. Uso wake unakiri hayo au mdomo ndio unasema uso wake hauonyeshi? Tarajia mambo makubwa. Kumbe hayupo. Mimi nifikiri yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 na wa 11. Ngoja nisome ile mistari naipenda sana. Sikiliza vizuri hapa. Na hapa ndipo tunapoanza ujumbe wetu. Ndipo Joshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani. Hakuna kuvuka maisha kutoka maisha kwenda maisha mengine bila maandalizi. Mungu hampi mtu kama bahati. No, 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 no. Hata imani isiyo na mpango haiwezi kuthibitika. Isiyo na maandalizi haiwezi kuzaa matunda kwenye maisha ya mtu.
Anawaambia hivi, waambie watu wafanye chakula tayari, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani. Baada ya siku ngapi jamani? Baada ya siku ngapi? Baada ya siku 3. Naomba nisikilize na hilo neno ulishike sana. Baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Baada ya siku 3. Halo? Baada ya siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumza nini hapa? Kila hatua ya kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili inahitaji maandalizi. Na mimi nataka nikwambie kwamba kwenda ng'ambo ya pili na kufika kule ulikokusudiwa na Mungu ni jambo la hakika, kwa sababu kutoka mahali kwenda mahali ni ahadi ambayo shetani na mashetani wa kila namna hawawezi kuzuia ikiwa Mungu ametaka utoke mahali kwenda mahali pengine, ingawa wanaweza wakachelewesha. Kwa hiyo ni hakika kabisa, kama una mpango na huo mpango uko kwenye ahadi za Mungu, na mawazo ya Mungu kila siku ni amina, ahadi za Mungu ni amina na kweli, hakuna atakayezuia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayezuia, ni hakika. Lakini sikiliza, unapaswa ujue unahitaji nguvu. Mungu hajawahi kusema uongo. Alichosema na we. Nilikuwa na mwangalia Nabii Isaya kwenye sura ya 40, tunaona anasema wamngojao Bwana hawatachoka. Ingawa vijana wanaweza kuchoka. Hebu tuiangalie Isaya ile 40. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kitu, halafu nitakwambia. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Kumbe wakati sisi tunachoka kwa sababu ya mahali fulani tunapopitia, kumbe Mungu anatushangaa. Tabia ya Mungu, yeye hafanyi nini? Hachoki. Na sisi pia tunapaswa kukataa kisiwepo kitu chochote cha kuchoka. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, afadhali uchoke mwili kuliko kuchoka akili. Usiruhusu shetani aichoshe akili yako, kwa sababu kwenye ufahamu na kwenye akili ndiko kunakotengeneza mkakati wa kukuvusha wewe kutoka mahali kwenda mahali pengine, hata kama mwili umechoka. Sikiliza, anasema hivi, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Sikia, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Lakini hapa anazungumza ili usichoke, lazima uwe umemngoja Bwana na Bwana akutokee. Joshua anasema hivi, baada ya siku 3 tutavuka. Baada ya siku ngapi? 3. Nisikilize vizuri sana. Hiki ukiondoka nacho kitakusaidia sana. Kitu ambacho Mungu anajali sana ni kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumngoja. Unataka kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili, yako mahesabu ya Mungu. Joshua anasema hivi, baada ya siku 3 tutavuka. Ole wako sasa wewe, siku ya pili ndio unavamia Yordani, hautavuka, utapiga makasia, utachoka, hutavuka. Na kuna watu wanachoka akili na mwili kwa sababu wao hawajui nyakati na majira ya Mungu kufanya jambo fulani kwenye maisha yao. Na huwezi kujua nyakati na majira ya Mungu kufanya kitu kama huna mpango wa hiyo ng'ambo unayotaka kuiendea, kwa sababu mpango ndio utakufanya kwamba utatoka kufanya hiki, utafanya na hiki, utafanya hiki, ndipo utakapofikia kule. Na Joshua anawaambia baada ya siku tatu, maana yake siku ya kwanza hawawezi kuvuka, siku ya pili hawawezi kuvuka, hata kama wangekuwa na mitumbwi wasingevuka, maana timetable ya Mungu inasemaje? Siku ngapi? Siku ya tatu. Kwa nini tunachoka? Tunaona kwamba hatuvuki? Ni kwa sababu hatutaki kungoja wakati wa Mungu na tuwe na uhakika kwamba sasa haya ndiyo majira yangu, ni ya mimi na Mungu, kutoka hapa kwenda hapa. Na hii unaweza kutumia nguvu nyingi ukachoka na Mungu asifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si unasoma Mhubiri sura ya 3 jamani? Nasema Mungu amelifanya kila jambo chini ya mbingu hizi, chini ya jua. Kila jambo Mungu ameliwekea wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nilikuwa ninakufundisha namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Lazima uyajue majira na wakati wa Mungu wa kukuvusha kutoka hatua kwenda hatua. Na kama majira bado, usikimbilie kuvunjika moyo, mngoje. Na kama unamngoja yeye, akigundua kwamba unamngoja yeye, nataka niseme hivi, atakutia nguvu. Nataka nikwambie, jambo lolote ambalo mtu atalivamia kabla ya wakati, atavamia jambo ambalo si sahihi kwa ajili yake. Kwa sababu shetani anaweza kulileta jambo kabla ya wakati wa Mungu, wewe ukafikiri ndio Mungu kafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini? Wanamngoja. Wanamngoja. Unataka kwenda ng'ambo ya pili, una shauku, una haraka, lakini sikia, siri ni kumngoja Mungu. Sasa nataka tuende tuingie ndani kidogo. Pamoja na kwamba ile ng'ambo ambayo unahitaji na unaitarajia kufika ni hakika na ni ahadi ya Mungu juu yako, lakini yapo makosa ambayo kama utayafanya huwezi kufika huko unakotaka uende. Huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha yanaweza kukuzuia usifike kabisa, au yanaweza kukusababishia mateso na misukosuko mikali ukifanya hayo makosa. Lakini wakati mwingine pia sio tu kukuletea msukosuko na mateso, yanaweza pia kukuchokesha, yakakuchelewesha na ukachoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa ameahidiwa kuwapeleka Israeli kule Kanani, lakini Musa alifanya kosa, hakwenda, hakuvuka. Kumbukumbu ya Torati sura ya 3 inasema Mungu alimwambia wewe hutavuka, na anawaambia mimi, nyinyi mtavuka lakini mimi sitavuka. Najua unajua ya maandiko. Kumbukumbu ya Torati sura ya 3 mstari wa 27 na 28. Lakini mimi nataka nizungumze hayo baadhi ya hayo mambo kwa sababu muda wangu sio mrefu wa kusimama hapa. Nimepewa ujumbe wa siku ya leo maalum kwa ajili ya mtu mmoja fulani ambaye ananisikiliza aidha kwenye YouTube au kwenye redio au uko hapa. Jambo la kwanza nililolisema, kufikiri sana na kutumia nguvu nyingi kabla ya wakati wa hilo jambo. Hilo nimelisema, inaweza kukuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kukuchosha.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, juhudi za mwanadamu hazibadilishi ratiba ya Mungu. Uwezo, nguvu, juhudi, ufahamu, akili, vitu hivi vyote vya mwanadamu haviwezi kubadilisha ratiba ya Mungu. Maana yake nini? Mungu hawezi kufanya nje ya wakati na majira yake, kwa sababu wewe umelia sana, umebwaga machozi sana. Kumbe unapaswa ukae kwenye staili ya kuungoja wakati, huku ukiwa unafanya mambo fulani ambayo ni kipaumbele cha Mungu kwenye ufalme wake. Kuna shida, unajua. Kuna mtu ambaye anatamani kuvuka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, yeye akili yake na mawazo yake yote anawaza ile ng'ambo ya pili tu. Haya ya Mungu ambayo wakati hujaenda ng'ambo ya pili Mungu anataka uyafanye, huyafanyi. Umekaa, hutaki kufanya, lakini unataka Mungu afanye. Tena unataka Mungu afanye kabla ya wakati. Hafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Joshua, umtie moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawarithisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kama utakosea ukaenda peke yako na kumwacha Mungu nyuma, hilo ni kosa ambalo litakugharimu usifike unakotaka kwenda. Na hili ni kosa pia liliwagharimu wanafunzi wa Yesu wakati Yesu yuko pamoja nao. Ni jambo lililowasababishia kupitia kwenye misukosuko na mawimbi makali sana. Yeye Musa alikataa huko nyuma kwenye kitabu cha Kutoka 33. Nataka tuangalie kwanza kitabu cha Kutoka, Musa alichokifanya. Kutoka 33 mstari wa 12 tusome haraka mpaka wa 19 kama naandika. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Anasema hayo ya kusema unanijua na nimepata neema mbele zako ni sawa, lakini sijui ninakwenda na nani. Kila unachokifanya kwenye maisha yako ya kutamani mabadiliko kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine, kila unachokifanya unachodhani kitakutoa maisha haya kwenda maisha yale, lazima ujiulize swali hii: unakwenda na nani? Kuanzia wanadamu unaoshirikiana nao, lakini kipaumbele ni Mungu. Anasema hivi, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndio watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Yaani ndio unasema uso wangu, lakini uso wako usipokwenda na sisi, tuache hapa hapa kwenye kula kisamvu na dagaa, kuliko tukale nyama na sambusa na pizza peke yetu bila wewe.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Yaani ishara itakayofanya kwamba tumepata neema mbele zako ni wewe utakapokuwa unakwenda pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Haleluya. Marko sura ya 6 mstari wa 45 mpaka 51. Neno la Mungu linasema hivi: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Sikiliza vizuri, nyinyi mmetaka kwenda wenyewe. Ngoja niwaambie kitu. Hapa lilikuwa ni kosa. Biblia inasema akawalazimisha watangulie, alafu na wao wakakubali kwenda peke yao baharini, wamemwacha anaaga eti makutano. Ningekuwa mimi kwa akili nilionayo leo, tungesogeza chombo baharini, lakini tungetulia paka awaage amalize, alafu aje tufanye nini? Tuondoke. Wao wakaondoka peke yao. Na Biblia inasema hivi, walipofika katikati ya bahari, kukawa na dhoruba, kukawa na mawimbi ambayo yalikuwa yanakipiga kile chombo. Biblia inasema wakataabika sana, walikuwa wanapata shida wakivuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kamu zamu ya saa 4 ya usiku, fika kwenye saa 8 Yesu akaenda. Sasa hebu fikiri, mwenzao anapita tu, hayo wao si yanawatesa, yanawasumbua, hayo mawimbi yanawasumbua. Lakini mwenzao akaa anaenda anatembea tu juu ya hayo mawimbi anatembea. Alafu akafanya, nyinyi si mmefanya mnakwenda peke yenu. Akafanya kama anafanya nini? Chombo kiko hapa. Wanapiga makasia hivi, kama huu ndio mtumbwi, piga makasia hivi. Alafu Yesu yeye naye anafanya anapita. Si mmeenda mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Si umetoka mwenyewe ukaenda? Sasa ngoja mimi nipite niendelee. Mimi natembea juu ya maji ambayo yanakutesa wewe, mimi napita tu juu yake. Wangapi mnanielewa? Umeona madhara ya kumwacha Mungu unaenda peke yako? Kama umeanza safari peke yako, wakati mwingine unaweza ukaita asiitike. Sikiliza nikwambie, umeanza kufuga mwenyewe, hujamshirikisha Mungu na vitu unavifanya mwenyewe, Mungu huna mpango na Mungu. Fika mahali katikati sasa kideri kinaanza, unaita wamekufa watano. Baba, katika jina Yesu nafunga roho ya mauti. Amna, unaona watano wanaanguka, wengine katika jina Yesu nafunga roho, unaona sita wanaanguka. Kwa jina mpaka jasho likutoke ndo anakuja sasa. Anakupita kwanza, akiona umetaabika sana ndio anakurudia. Ndugu, unapata shida. Usirudie kuanza peke yako. Nimesema kuna makosa ukiyafanya yatakupa msukosuko, hutavuka kirahisi. Yanaweza kuzuia usivuke au yanaweza kukuchelewesha, lakini yasipokuchelewesha yatakulisha hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wao wakawa wanakwenda wenyewe, lakini mwenye hekima angesema Bwana Yesu, sawa, ngoja tusogeze chombo, si tuingie, tukuache uagane na watu, kisha maliza tunaegesha hapa pembeni, maliza alafu basi tuondoke. Waliposema nendeni tena wakaenda. Wewe fikiri sasa. Hebu kwanza nikuulize swali. Umewahi kujiuliza Yesu alikuwa hajawahi kutembea juu ya bahari? Walipokuwa wanakwenda paka katikati ya bahari, Walikuwa wanafikiri mwenzao watakujaje. Na katika mwili Yesu alikuwa anaonekana yuko katika mwili kabisa. Amewahubiria, amefanya miujiza, wameshuhudia miujiza, matendo makuu. Sasa unajua anasema tangulieni, alafu nyinyi mnatangulia na mko katikati ya bahari. Yule mliyemwacha anaagana watu, unatarajia atakujaje? Maana kwenye macho ya nyama ya mwanadamu ni mwanadamu. Baba yake ni Yusufu, mama yake ni Mariamu. Shida ilikuwa ni nini? Walitegemea mashua au mtumbwi waliokuwa nao badala ya kumtegemea Mungu. Walitegemea yale makasia kuliko kumtegemea Yesu ambaye angekwenda pamoja nao. Ilikuwa ndiyo salama ya maisha yao na ndiyo ilikuwa sababu ya kuvuka kwenda ng'ambo. Hautavuka peke yako ikiwa umemwacha Bwana Yesu anaagana na watu ng'ambo ya pili. Wangapi tuko pamoja, unanielewa ninachozungumza? Sasa unaanza kupima majanga na hasara ambazo wana wa Mungu wanazipata, anza kuona makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, nao walipomuona anatembea juu ya bahari walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Hebu fikiri, walipoona anatembea juu ya bahari wakajua ni mapepo, wakapiga yowe. Maana yake habari ya kwamba tumsubiri mwenzetu labda na yeye atakuja haikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu wasingetarajia kama atakuja anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anawafundisha kwamba nyinyi mnategemea mtumbwi, mimi sitegemei mtumbwi kwa sababu niliumba bahari, niliumba kila kitu, naweza kutembea juu yake. Ingawa mmeniacha, hamtafika kabla ya mimi kufika, na wala hamwezi kufika bila msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umechelewesha mambo yako kwa sababu mambo mengi unakwenda mwenyewe, alafu nataka kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, hauwezi kuvuka. Na wakati mwingine unaweza kuanza na Mungu, mambo yakinoga vizuri, unamuacha katikati Mungu katika mafanikio, katika ubora wa mambo ambayo umeona kama yanaufurahisha moyo wako, alafu Mungu anaacha pembeni, atakaa tu subiri, siku utarudi utamfuata. Namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kile unachokiona kwa macho yako ya kimwili na macho yako ya imani kina uwezo wa kukuzuia au kukufanya uvuke kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine. Aidha basi kinaweza kikakuchelewesha kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Mathayo sura ya 14, kuna jambo nataka tujifunze pale. Kile ambacho nakiona kwa macho ya nyama, unakisikia, unakiona kwa jicho la imani, kinaweza kuwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 28 Mathayo 14, Biblia inasema hivi: Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Story ni hiyo hiyo tu, ila waandishi wanajaribu kuichambua chambua kwa namna fulani. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Kuna mazingira unaweza kupitia katika safari ya kuvuka kwenye kivuko chako unachoamini kitakuvusha kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, unaweza ukakutana nayo hapo katikati. Kama una uhakika unayevuka naye ni Mungu wa kweli aliye hai, endelea kumwangalia yeye, usiangalie kitu kingine. Biblia inasema, turudi ule mstari Lakini alipouona upepo akaogopa. Sio kwamba Yesu hakuwepo, Yesu alikuwepo pale, lakini anaona upepo. Ngoja nikwambie kitu utakachokiona kwa imani na kwa macho ya nyama kina nguvu ya kuidhoofisha imani yako au kuifanya imani yako ikue. Inategemea macho yako yanatazama nini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa Yesu alikuwepo, lakini macho ya Petro hayakuangalia kwa Yesu, yaliangalia upepo. Si kwamba Yesu hakuwepo. Na wakati mwingine pia tunapiga kelele, tunapiga mayowe, tunazama wakati mwingine. Si kwamba Yesu hayupo, ila tunaondoa macho yetu kumwangalia Bwana Yesu, tunaangalia yale tunayopitia, matokeo. Yesu yupo, lakini bado tunazama. Kuwepo pamoja na wewe, Bwana Yesu anaweza kuwa pamoja na wewe, lakini ile kuwepo pamoja na wewe haimaanishi akupe msaada ikiwa macho yako hayamtazami yeye, unayatazama mapito unayopitia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine la nne, twende haraka kidogo, nataka tumalize vizuri leo ujumbe huu, nasikia rohoni mwangu. Jambo lingine la nne, uwezo wako wa kupambanua sauti. Sauti gani uisikilize kati ya sauti nyingi utakazozisikia ukiwa katika hatua muhimu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Uwezo wako wa kupambanua zile sauti. Unajua shetani yuko hivi. Wakati Mungu anataka kukuvusha mahali ulipo kukupeleka hatua nyingine, katikati ya hatua ile ya mwisho ya kutaka kuvuka kwenda mahali pengine, shetani huwa anaweza kuleta sauti nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huwa analeta sauti nyingi sana. Kwa nini unajua? Kwa sababu kama Yesu alimwambia Petro njoo, ilikuwa ndiyo sauti ambayo alitakiwa yeye aiamini kwamba amesema niende, na aliyesema ni Yesu, na aliye Mungu wa bahari hii ni mwenyewe, nitakwenda kwa yeye hata kama kuna upepo. Lakini alisikia mawimbi, alisikia nini. Na unapotaka kuvuka, unakwenda karibu na ufukwe, utoke sasa kwenda ng'ambo ya pili ambayo, sikia, Kanani watu wa Mungu haiko ng'ambo hii ya huko. Kanani iko upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila maisha mazuri ya kula mema na nchi huwa yana kivuko. Ili ukale mema ya nchi, mema ya nchi yako ng'ambo ya pili, kwenye maisha sehemu B. Maisha side A yanaweza kuwa machungu. Utakapovuka kwenda side B, upande wa pili, ndipo utakapoona nafuu ya maisha kwenye eneo fulani. Sasa sikiliza, ukiwa kwenye hatua zile za mwisho kwenda kuvuka kwenda ng'ambo ya pili ambako sasa kuna Kanani yako, hapo huwa kuna sauti nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ngoja niwafundishe kitu cha kawaida cha kidunia ambacho kinaendelea. Wakati wachezaji wakiwa wanacheza mpira, na natoa mfano huu kwa sababu nahisi ndio mchezo unaopendwa sana duniani. Wakati wachezaji wanacheza mpira katikati, wanapasiana, wanapasiana, wanapasiana. Hivi kipindi gani watu huwa wanapiga kelele zaidi? Sijasikia. Kipindi cha kufunga goli ndio watu wafanyaje? Kama kuna mbio basi wanaofanya mashindano ya mbio, mzunguko wa kwanza kama ni mizunguko minne, zile mbio za kilomita 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mita 1000 basi.
Mzunguko huwa ni minne. Mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, mzunguko wa tatu. Mzunguko ambao wanapiga kelele sana watu ni upi? Ni ule wa mwisho. Kazana, anakushinda, anakushika, atakupita. Unasikia? Ujue sasa hapo mtu anakwenda kumalizia sasa. Na ndiyo maisha kwenye ulimwengu wa roho ndivyo yalivyo. Wakati unakaribia kuvuka, ndio wakati huo shetani huwa anainua sauti nyingi sana za kukuzomea, za kufanya kila kitu. Sasa sikiliza, uwezo wako wa kupambanua na kuchagua sauti ipi uisikilize, uitii, ndio ushindi wako, au ndio litatokea kosa hapo. Na kufundisha namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wewe pata kazi nzuri tu, wale wanafanya kazi nzuri. Pata kazi nzuri mahali fulani pazuri. Wakati wewe ulikuwa unatuma application nyingi kwenye makampuni mengi hupati kazi. Siku umepata kazi nzuri sasa uko pale unasikia, kwenye interview ile uliyofanya naona tumekuchagua. Mbona humkuniita kabla sijapata kazi? Wanataka kukuchanganya. Halo? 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 Wakati binti umepata mchumba kutoka kwa Bwana, ndio sasa maombi yako yote uliyoomba yote shetani ataanza kukujibu wakati tayari yupo. Nilikuwa nimekuona miaka mingi tu, lakini nilikuwa nashindwa kukuanza. Huyu atakuja, unajua mimi nilikuwa najipanga. Umeona? Hapo sasa unajua hizo ni nini? Ni sauti. Na ukiwa mateka wa gari, anakuja mwenye gari. Kumbe gari la kipepo tu. Haleluya. Kitabu cha, ngoja nikufundishe kupitia maandiko. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka ile 52 kama unaandika. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Jesus. Kitabu hiki kinazungumza habari za Bartimayo mwana wa Timayo yule kipofu. Bartimayo mwana wa Timayo yule kipofu. Biblia inasema hivi, napenda kusoma ubao huu hapa. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Hakuwa kipofu jana, amekuwa kipofu miaka mingi, na haya alikuwa ndiyo majira ya yeye kupata kuona. Ilikuwa ndio final apate kuona. Ilikuwa ni mwisho, siku ya mwisho wa upofu wake. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea. Siku ya kupokea macho, umesikia? Siku ya kufanya nini hii? Shetani namchukia sana. Mchukia sana. Mchukia sana. Namchukia. Na wengi wakamkemea, sio wawili, sio mmoja. Hata binamu zake walimkemea. Hey, unawe kipofu, unatukanyaga, unatupiga kelele. Yesu mwana wa Daudi ndiye. Kwani wewe tu ndio una shida peke yako? Nyamaza. Nani kakwambia Yesu ndo kanatembea na macho yako?
Lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Nyamaza we, fuga kinywa, kipofu unatukanyaga we, na we utulie, kwani tulia, kwani wewe ndio mwenye shida pekee. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nyamaza, funga kinywa, hebu tupishe sisi. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama hatimaye. Fanya mchezo nini? Lakini wale wanasema nyamaza, nyamaza, na waliendelea nyamaza. Mbona sasa hata hakusikii? Mbona umepiga kelele mara ya tatu hii? Mbona hata hakusikii? Nyamaza wewe, ujinyamazie tukipofu wewe. Acha sisi tukimbie twende wenye macho tukaone anasema nini na sisi. Tutakuja kuletea visadaka vile kwenye kikopo tunapokupaga. Nyamaza. Akasema mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia wamebadilisha. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Hey! Msikilize Bwana Yesu peke yake. Msikilize Mungu peke yake. Usisikilize kelele za watu wengine. Iko siku atasema mwiteni, watabadilisha saundi, wataanza kusema jipe moyo, anakuita. Umecheleweshwa sana na sauti wakati unatakiwa kuvuka na ukabaki mtoni au karudi ng'ambo ile uliyokuweko. Unamsikiliza nani wakati wa hatua ya mwisho wa kuvuka? Hiyo itakuwa ndiyo siri ya kushinda kwako au kushindwa kwako. Sio kila sauti ni ya kusikiliza na ya kuitafakari. Ngoja nikwambie kitu. Shetani anaweza kupenyeza sauti yoyote kwenye maisha yako. Chagua unaisikiliza ipi, unairuhusu ipi ikae kwenye moyo wako. Nyingine inakuja sauti lakini ni mshale, unaweza kukuchoma ukakuweka chini miaka yote. Bartimayo hakukubali. Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo mpendwa, inuka, anakuita, jipe moyo. Hey, mna bahati kweli, kakuita. Ndio maana umekuja leo ibadani. Sasa wale wako Jumapili usije, kuna kitu kingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Hata hii sauti nayo ilikuwa ni mtihani kwake. Wewe unakwenda kipofu huoni, anayetakiwa kukuponya anakuambia unataka nikufanyie nini? Sauti ingeweza kusema kwani huoni kama mimi ni kipofu? Ingeanza kushindana hapo. Walokole wa siku hizi. Na niuliza kwani huoni kama ni kipofu? Nataka kuipima imani yako, umemaanisha? Sema nataka kuona. Hata kiuliza mara tatu, nataka nikufanyie, nataka kuona, nataka mtoto, nataka hiki, nataka, nataka. Hata kama watu wanajua nataka. Hey! Sikiliza. Kwanza akusema naomba nipate kuona. Alisema nafanyaje? Nataka. Hii inafunga. Sina kiu nyingine, wala sisikilizi mwingine, wala hawa wanaopiga kelele. Mimi lengo langu ni moja, nataka hey, kuona.
Sasa unajua unataka nikufanyie nini? Bwana we, mimi nilitaka kuona, lakini hao wananipigia kelele muda mrefu, wanasema unyamaze we kipofu sijui nini. Itakuchelewesha. Acha wapige kelele, kaa kwenye lengo. Nataka, nataka. Mungu ni mzuri sana. Hakusikiliza nafsi yake inasema nini, wala hakuruhusu nafsi yake ipate. Eti kanisa la leo ni la ajabu sana. Hawa watu wanaongea tu vitu vya ajabu ajabu ambavyo kwako wala haviko hivyo, wewe hauko hivyo. Basi wanasema, unajua mimi wanasema, unajua wanasema, Mungu nisaidie, wanasema. Imani imeoza hiyo. Wanasema. Kwani hiyo midomo Mungu aliwapa ya nini? Cha ajabu ni kipi? Okay. Kwani wewe usemi? Ukitaka wasiseme na wewe usifanye nini? Wote muwe mabubu basi. Ukisema nao watasema, na usitake waseme kama unavyotaka waseme. Watasema kama wanavyotaka, watasema kama wanavyokujaji, watasema kama mitazamo yao ilivyo juu yako, watasema. Lakini sikia, angalia mtazamo wa Mungu juu yako ni nini? Simama na huo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Maana yake umeshinda makelele yote yale. Unajua alinyamazisha hata sauti ile, hata sauti yake. Biblia inasema hivi, huyu alikuwa mtu alikuwa ni kipofu, lakini akaruka. Unajua ingesema ukifika kwenye shimo je, kama kuna miiba hapo je unapoenda? Lakini alinyamazisha sauti zote hizo, ya watu, ya kwake, akaruka. Alafu sikiliza nikwambie, akatupa lile vazi la upofu, hakulishikilia. Nafsi haikusema sasa unaenda ukiwa uchi, potelea mbali, nikiwa uchi nimeona, sio vibaya. Glory to God. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Sauti unazozisikiliza wakati wa kivuko zinaweza zikakuruhusu uvuke au kukuzuia usivuke. Inategemea unasikiliza sauti gani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Biblia inavyotufundisha kwenye ujumbe huu wa Bartimayo inaonyesha shauku ya huyu kipofu. Ilikuwa yeye ni ile sauti iliyosema mwiteni. Yesu kasema mwiteni, mwacheni, mwite aje. Wakasema jipe moyo, anakuita. Hiyo tu basi, sasa nitaingia kwenye shimo, nitavunjika mguu, bora nipate tatizo la kidole, lakini ndio ni tatizo lingine, ingawa macho mimi nitakuwa nayo. Tatizo la kidole nalo nitashughulika nalo baadaye. Alikuwa anaisikiliza sauti moja tu ya Yesu, ambayo hiyo yenyewe huwa sio ya kuita ovyo ovyo au ya kuzomea, yenyewe huwa imebeba majibu ya mwanadamu. Hiyo ndio unapaswa kuisikiliza. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamfuata njiani. Na wengine hapa akikuponya, sijui kama utamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana akikuponya wewe sasa unawaza ukavune ufuta.
Haleluya. Kwa hiyo Bartimayo alishinda kwa sababu alichagua sauti moja ya Yesu. Aliruka kwenda kwa Yesu akiamini kuwa kivuko kiko tayari kwa ajili yake. Kwa hizi sauti zingine zote hazina maana kwangu. Na hiyo kutoka hapo Bartimayo alivuka kutoka ng'ambo ya upofu na kuwa mtu anayeona kuanzia siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaingia kwenye ng'ambo ya wanaoona. Labda kuulize maswali machache tu, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza, inawezekana kabisa unapiga makasia, unataka kwenda ng'ambo fulani ya maisha, kutoka maisha haya kwenda maisha mengine. Kwa hicho chombo, sijui biashara, sijui kazi gani, sijui nini, uko na nani? Wao wanafunzi walikosea wakamwacha Yesu kule ng'ambo. Sasa wewe unataka kuvuka kwenye maisha yako, kuna vyombo vingi ambavyo wanadamu wanavitumia, wengine biashara, wengine kulima, wengine kufuga, wengine kufanya nini. Swali linakuja ni hili: uko kwenye hicho chombo ambacho unaamini kitakuvusha, uko na nani? Ukikosa kosa la wanafunzi walilolifanya, ukaenda mwenyewe, tarajia mawimbi huko mbele. Na inaweza katokea ukawa unapiga kelele, alafu Yesu anakupita tu pale kama hasiki. Ulichagua kwenda mwenyewe, pambana na mawimbi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo muhimu sana, unapaswa uliweke kwenye akili yako, na inaweza ikawa na mambo ya msingi sana kwenye ujumbe huu, namna ya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni vizuri ujiulize, unataka kuvuka, Mungu ni miongoni mwa wale unaotaka kuvuka nao, au hauna mpango? Una watu ambao wewe unafikiri wanaweza kusaidia? Hilo ni kosa baya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho, inawezekana umekwama kwenye mambo mengi ambayo ulitarajia ungefika mahali fulani kupitia haya, yangekuvusha kutoka maisha kwenda maisha mengine, kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine. Swali tu ni dogo, sauti ya nani ni kipaumbele chako? Unamsikiliza nani? Mara nyingi sauti ya nani unaishi? Yamkini inawezekana kupitia mambo unayopitia, sauti za adui, sauti za wanadamu ndizo ambazo zimekuvaa, zinapiga kelele kwenye maisha yako, alafu unatarajia kwenda ng'ambo ya pili. Sikiliza, ushindi uliompa Bartimayo macho ni kupuuza sauti zingine, akang'ang'ana kuenda kwa Yesu ambaye aliamini sauti yake ina majibu ya mambo anayopitia. Hilo ndio neno la Bwana. Naomba niishie hapa leo. Mungu akipenda tutaonana Jumapili kama Mungu atataka kusema na sisi haya haya. Lakini kabla ya kuondoka hapa madhabahuni, nikupe andiko moja muhimu sana likusaidie, nikutafakarishe. Yohana sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Jifunze kuijua sauti ya Mungu. Usipoijua sauti ya Mungu, utafuata sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mzee mmoja akanisimulia hadithi moja ya watu wa familia fulani. Mke na mume walikuwa naishi peke yao na wamefanikiwa, wana kila kitu kizuri ndani yao. Kwa yule mume alikuwa anarudi usiku, akirudi usiku akigonga pale, akamwambia mke wangu, usiwe unafungua mpaka usikie kawimbo fulani nikiimba. Nisikilize vizuri. Akirudi akigonga, alafu anaanza kuimba kale kawimbo, anaimba, anaimba. Alafu mama anafanya nini? Anafungua. Kumbe mwizi mmoja akawa anasikilizaga ijue sauti ya Mungu. Mbona umeanza kucheka? Kwa hiyo kila akienda yule baba kugonga na kuimba kale kawimbo, kumbe yeye kakaa bana kwenye kichaka fulani anasikiliza tu, anaimba kama dakika 5, alafu ghafla unaona mama anafungua mlango. Ndani mwao kuna kila kitu, wana vitu vizuri, wana fedha, wana kila kitu. Alafu akiingia anafunga na akaa ndani. Hivyo hivyo. Kwa hiyo yule mwizi akaenda siku ya kwanza akagonga, yule mama hakufungua, anasikiliza kale kawimbo ka baba, hamna, hakufungua, akaondoka. Akasema, kumbe siri sio kugonga tu, ni kale kawimbo kale. Sasa yule mama kosa lake ni kwamba kumbe sauti ya mume wake alikuwa hajaikariri vizuri, yeye kakariri kawimbo tu. Shetani anaweza kukuimbia kawimbo hako hako. Ijue sauti ya Mungu wako. Siku hiyo mwizi akaenda kagonga, kimya, kagonga mara ya pili, akaimba kale kawimbo. Mama wa watu kaja akafungua, alivyofungua akamvaa, akamfunga kamba, akachukua vitu vyote, wakaondoka, wakafunga mlango. Yule baba anarudi anakuta mlango umefungwa kila kitu, akagonga, akaimba kawimbo. Mama hakufungua, akafungwa kamba miguu na mikono, kafungua. Kajua labda kalala sana, akaenda akashika mlango anafungua, anakuta mama kafungwa kamba na kila kitu hamna. Jifunze kuijua sauti ya Mungu. So, na yeye shetani ana sauti na anaweza kuigiza. Tafuta kuijua. Yesu anasema hivi, kondoo wanajua sauti ya mchungaji, sauti za wageni hawazijui. Kwa hiyo hawawezi kuwafuata wageni. Wakiita tu wanajua huyu sio yule mchungaji wetu. Mungu awabariki sana. Funga vitabu vyako. Simama kwa miguu yako. Funga vitabu vyako. Hallelujah.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Yes.
Bwana, hii ni ombi la moyo wangu. Bwana, hii ni dua ya moyo wangu. Mfalme, hii Ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Oh, hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Kweli hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Kukaa nawe.
Nawe.
Oh,
Kukaa nawe.
Kukaa nawe.
Nawe.
Bwana. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Bwana. Oh, hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Oh, hii ni haja ya moyo wangu, Mfalme.
Ni haja ya moyo wangu.
Kukaa nawe,
Kukaa nawe.
Kukaa nawe,
Nawe.
Kukaa nawe.
Nawe. Bwana.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Mungu abariki. Praise and worship. Nyosha mikono yako namna hii. Omba pamoja na mimi maombi haya mafupi kabisa. Najua tumejifunza na tunatamani kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, lakini kupitia ujumbe huu umegundua kuna makosa umeyafanya. Hebu tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunaanza upya na wewe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni msafiri, nina hatua ninazotarajia kuzipiga kwenye maisha yangu, nina ng'ambo ninayotamani kwenda, na ninahitaji kuvuka kutoka hapa nilipo ili kwenda ng'ambo ya pili. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Yamkini nimefanya makosa, nimekwenda peke yangu chomboni na sikuisikiliza sauti yako, nikaisikiliza sauti ya adui iliyonizuia nisifike ng'ambo ya ahadi zako ulizoniahidi nikiwa hapa duniani. Nisamehe e Bwana, nisamehe Yehova, nirehemu e Bwana. Ninaanza upya na wewe, maana umesema na moyo wangu. Natamani kufika kule ulikokusudia, maana ni ahadi yangu kutoka kwako. Umeniahidi nitatoka utukufu kwenda utukufu, imani kwenda imani, kwa jina la Yesu Kristo. Nirehemu e Bwana, nisamehe makosa yangu, nifundishe njia zako, ili nivuke toka hapa nilipo niende hatua nyingine, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Bwana kutie nguvu na uvuke hapo ulipo, uende ng'ambo ya pili kule aliko kukusudia, kwenye Kanaani aliyokuahidi, maana hakuna mwingine anayepaswa kuvuka, ni wewe peke yako na Mungu wako ambaye anasema tutakwenda pamoja. Mungu abariki sana.